Mambo ni vipi? Karibu tena katika wasaa wa simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Alaniwe Mama Mkwe kwa Kunifundisha Usagaji. Hiki ni kipande cha 4 tulipoishia, tunaanza kihivi. Tulipofika nyumbani sasa, ajabu, mama mkwe akaniambia, mume wangu Sami, Sami, leo sijisikii vizuri, naomba Pendo. Mama mkwe alimwambia mume wangu. Hamna shida mama, kwanza hata hivyo leo sitakuwepo, kuna rafiki yangu anasherehekea siku yake ya kuzaliwa usiku wa leo, hivyo nitashiriki naye ukumbini mpaka asubuhi, alisema mume wangu anaitwa Sami, huku akiwa kavaa vizuri sana kumaanisha kuwa anatoka out. Basi Samu aliniaga kwa kunikumbatia na kunieleza, mke wangu, ninatoka, tungetoka wote lakini baki na mama umuangalie, kwani anadai hajisikii vizuri, aliniambia Sami mume wangu, huku akiwa amenikumbatia. Nikamwambia sawa hani, kwa makini huko uendapo. Nilimwambia usijali, alijibu, kisha akatoka na kwenda sehemu ya parking ya magari, akapanda kwenye gari lake na kuondoka. Kwa kweli Sami alipotoka tu mama mkwe akanikumbatia na kuanza kunipa denda. Pendo, leo nataka tufanye mpaka basi, bora huyo mwehu kaondoka. Mama mkwe anashiriki kumuita mwehu mwanae ambaye ni Sami, lakini wacha tuendelee kuona. Aliniambia mama mkwe huku akinishika shika sehemu nyeti na kunipandisha hisia. Mama mkwe alinishika kwa muda na kunishawishi nivue nguo. Baada ya kuvua nguo alianza kunisaga tena kama alivyozoea. Kwa kweli si wafichi, nilikuwa nasikia raha balaa kisa kiasi cha kunifanya nikojoe zaidi ya mara tatu, huku nikilia kwa hisia sana. Ajabu, mama mkwe akatoa kichupi kimoja chenye vitu kama shahawa na kumimina ndani ya ule uume wake wa bandia ambao hautofautiani kabisa na uume wa mwanaume. Anza kunifanya nao huku nikilia sana kwa utamu kiasi cha kupanua miguu yangu pale mama mkwe akaminya baradi moja iliyokuwa nyuma ya ule uume wa bandia. Mambegu yalitoka mengi na kunifanya nilambe lipsi kwa utamu. Hapo kafanikiwa kunikoleza, kisha akaniambia. Mama mkwe akasema, Pendo, nakupenda sana mke wangu na sitaki kushare na mtu yeyote, alisema mama mkwe huku vidole vyake vikiendelea kuchezea sehemu zangu nyeti. Basi nikajikuta na mimi najibu na kupenda pia mume wangu. Nilijibu kwa ujasiri kabisa kutokana na raha nilizokuwa napata. Sasa Pendo, nikwambie kitu, aliniuliza mama mkwe. Nikamwambia niambie mama. Nilijibu humu nikiwa nimetega sikio langu kwa umakini isikie anataka kusema nini. Bwana, kwa hili Pendo, sijawahi kukutana na mwanamke mtamu kama wewe. Sasa mimi nataka nimuue Sam kabla hajagundua mapenzi yetu, alisema mama mkwe. Nikabaki nimeduaa na shangaa tu. Je, jamani, ni halali kumuua yani mwanao unayempenda, yani aliyemuoa? Yani huyu mama yake Sami anataka kumuua Sami kwa ajili ya huyu mwanamke aliyeoa, yani anaitwa jina Loveness ama Pendo. Ah, hatari! Mama mkwe sasa anakuwa na baraa lingine hili. Basi nikusihi tukutane kipande cha 5 panapo majaliwa. Simulizi yetu inaitwa ALANIWE mama mkwe kwa kunifundisha usagaji. Je, nini maoni yako? Hakikisha una comment. Lakini jambo moja muhimu, msisahau Mungu kumtanguliza kwa kila hatua zenu. Asante na Mungu awabariki.